Residents of Kamatuto area in Njiru, Nairobi County can breathe a sigh of relief after a preacher of a local church decided to repair a road that has been a headache for them for years. Speaking in Njiru, the preacher Victor Kanyari said he was approached by the locals to repair the road, citing difficulties in operating their business. In response, the preachers hired graders and the laborers to do the work. They called on the county government to address issues affecting the locals.
Pikipiki haingii mahali hapa, watu wanazalia kwa barabara. Ndio maana wakubwa wa hii area wakanikuta wakaniambia, "Pastor Kanyari, unaweza tusaidia kutengeneza barabara?" Na mimi nikaamua kukuja nikawasaidia kutengeneza barabara. Itakula pesa mingi, lakini hiyo haina shida. Furaha yangu ni kuona ya kwamba wakaazi wa hii area wamepata maisha mazuri na wamepeleka watoto wao hospitali wakiwa wagonjwa.
Tumejaribu kuongea na viongozi, kama mimi mwenyewe nimeongea na kiongozi mmoja, sitataka kumtaja. Nimeenda mpaka kwa ofisi ya county government highway, hapo highway, wakapromise watakuja kututengenezea hii barabara, but sasa ni karibu miezi 3 hakuna kitu imefanyika hata moja.
Ilikuwa mbaya sana, maji ilikuwa inajaa kwa barabara. Aendelee kuunda mingi zaidi na atuwekee maji na stima.
Na nimeshukuru sana kwa haya ambayo yamefanyika siku ya leo kwa hii estate yetu, maana tumesumbuka sana na hii barabara yetu na hakuna mtu yule ambaye anaweza kutusaidia, na ndio tukaona ya kwamba wacha tuongee na mtumishi, naye mtumishi tulipoenda kuongea na yeye akasema ndio.
Hapa Kamatuto naye tumetengwa. Hapa imekaa for so many years, kumekuwa na waheshimiwa wengi na huku tumetengwa, hakuna maendeleo yote, kila kitu ni sisi tujifanyie.
Wakaaji wa Makoporo sahii wanapita vizuri sana. Maji tumemwaga kwa hiyo barabara, tumefanya kila kitu, tumekanyanga hiyo barabara inapitika mpaka gari za umma zinaenda mahali pale.
And on that note, we're taking a short breather. Don't go too far. We still have the latest in the world of business and sports.